Moja kati ya habari kubwa sasa hivi kwa mitandaoni ni kuhusu issue ya Harmonize na Malaika the Cute. Sasa watu wamekuwa wanajiuliza kwamba je, Harmonize na Malaika the Cute ni wapenzi au sio bana? Sasa finally ni kwamba Harmonize ameweza kufunguka mahusiano yake na Malaika the Cute baada ya kuona kwamba discussion imekuwa kubwa sana pale Instagram, wengi wakimuuliza na wakimDM Harmonize kwamba what's going on Konde, kipi kinaendelea kati yako pamoja na Harmonize. Sasa watu wa karibu ambao wapo na Harmonize wameweza kumpelekea ile message na Harmonize pia ameweza kuona kwenye mitandao kwa sababu media mbalimbali zimekuwa zinajadili kwamba baada ya Poshy the Queen kwamba Poshy kuweza kuachana na Harmonize, je, nani ambaye anakwenda kuingia katika mahusiano mapya na Harmonize? Sasa siku kama tatu hivi nyuma Harmonize alizungumza kwamba atakuwa katika mahusiano na mwanamke mwingine, brand new wife, brand new girlfriend, na mwanamke ambaye huenda akawa na shape ile ile. Sasa detective mbalimbali, ma detective wa mtandao wa Instagram wakawa wanazungumza huenda akawa ni Kajala au sio bana, wengi wakazungumza huenda akawa Hamisa Mobetto, lakini finally katika tunzo tukaona kwamba Harmonize ameweza kumtuma, I mean, Malaika the Cute aweze kumbebea tunzo yake. So minong'ono ikawa mingi, wapo ambao akazungumza kwamba huenda Malaika akawa na Harmonize katika mahusiano. Mwijaku akazungumza na baadhi ya mastaa ambao waliulizwa kuhusu couple hii kati ya Harmonize na Kajala, I mean, na Malaika the Cute. So finally ni kwamba Harmonize ameweza kureveal na kuzungumza kwamba je, kipi kinaendelea kati yake pamoja na Malaika the Cute. Sasa karibu sana katika Fim Online, cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari mubashara kabisa ambazo zitakuwa zinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa Harmonize ameweza kuthibitisha kwamba baada ya minong'ono kuwa mingi, gossip, watu akazungumza vingi, na Harmonize ameweza kuthibitisha kwamba yeye na Malaika ni wapenzi, kwamba licha ya minong'ono some stuff like that, wengi kuzungumza kwamba huenda akawa Kajala au sio bana, na yeye ameweza kusema kwamba Malaika ni mtu ambaye alikuwa katika mahesabu yake kitambo, na ni watu ambao wanaheshimiana, wamekuwa katika urafiki kwa muda mrefu, lakini this time around wameamua kuweka mambo sawa na kuwa katika mahusiano, na akasema kwamba ni mwanamke ambaye ndoto yake licha ya udhaifu wa minima swaiba ambaye amekuwa anatokea katika mahusiano yake, lakini pia amesema kwamba huenda akajituliza kwa mwanamke huyu ambaye ni Malaika the Cute. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba mwonaje baada ya Harmonize kuthibitisha ama kureveal kwamba yeye na Malaika the Cute ni wapenzi, lakini pia Juma Lokole amethibitisha hili kwamba Kajala pia ameweza kumkataa Harmonize kwamba ameona ni aibu, shame, I mean shameful, some stuff like that, na amesema kwamba ingekuwa aibu kwa mwanae na hata jamii ambayo inamzunguka isingeweza kumchukulia vizuri, na that's why ameweza kukataa ile ofa ya Harmonize kuweza kurudiana naye katika mahusiano. So ni vitu kama hivyo guys, lakini cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification bell hapa katika Fim Online ili kuweza kuwa kwanza kupata habari mubashara kabisa ambazo zitakuwa zina trendi every single day. So guys, bye bye, ciao.